Majina naitwa Hamisi Juma Amani Kalungwana, mkazi wa Sikonge, mkoa wa Tabora, Tanzania. Naam.
Ikiwa ni mwaka mmoja umetimia kwenye uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ametimiza mwaka mmoja. Una lipi la kuzungumza?
Kwa upande wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, katika uongozi wake tunasema tunamshukuru sana, kwani tulikuwa tunapata shida sana kuona kwamba tunaongozwa na mwanamke, lakini kwa kweli Samia Suluhu Hassan ni kiongozi mmoja mwadilifu na tunamkubali, na biashara zetu tunazifanya katika hali nzuri kabisa, katika hali ya utulivu. Hivyo katika hilo basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe wepesi na kuendelea na uadilifu wake katika miaka hii iliyobaki. Tumtakie dua kwa kusema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah tabaraka wa taala amuondolee mabalaa aliyoko mbele yake, amuondolee mabalaa aliyoko nyuma yake, amuondolee mabalaa aliyoko juu yake, amuondoshe mabalaa aliyoko chini yake, amuondoshe mabalaa aliyoko kuliani kwake, amuondoshe mabalaa aliyoko kushotoni kwake. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Unaona umesoma kabisa na dua kwa ajili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutimiza mwaka mmoja. Ukiwa kama mjasiriamali, naona uko katika ofisi yako hapa. Biashara inatoka kama kawaida.
Naam, biashara inatoka kama kawaida, tunashukuru, japo hali ngumu kidogo, hali ya hewa ya masika hii tena watu wengi wako mashambani, lakini si mbaya sana, tunashukuru tunapata riziki. Naam.
Changamoto za hapa na pale.
Changamoto za hapa na pale kwa kweli ni kawaida katika maisha, zipo kutokana na nyakati tu za masika hizi. Naam.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru na kutakia ni kazi njema inshallah.
Asante.
Jina naitwa Fadhili Miande.
Fadhili Miande.
Nipo mkoa wa Tabora, wilaya Sikonge.
Ni mfanyabiashara hapa.
Nifanya biashara wapo wa mitumba.
Ikiwa imetimia mwaka mmoja, uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametimiza mwaka mmoja, ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Una lipi la kumwambia kwenye uongozi wake huu mwaka mmoja uliotimia? Una lipi la kuzungumza?
Tu uongozi wake anafanya vizuri na aendeleze kufanya vizuri. Na kama unavyoona changamoto za biashara sasa hivi nao kidogo kuna hali ya mititia kidogo biashara kidogo, sisi wafanya biashara kwa sasa hivi changanikeni za watu zimekuwa chache. Naomba kidogo mheshimiwa naye tulegezee legezee baadhi ya bei ya mizigo kidogo, sio sio wafanya biashara, baadhi ya mizigo kidogo imepanda bei kwenye balo za mitumba
Kwa mizigo yako huo unaagiza kutoka nje ya nchi ama ni hapa hapa Dar es Salaam?
hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania. Na kwa sasa hivi umesema awaangalie kidogo gharama za hivyo usafirishaji na vitu vingine.
Ni usafirishaji sana sana tuumiza.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.